Sasa ile ndoo ya chuma ile ikawa imeletwa maji. Yale maji imejaa maji vizuri kabisa, ikaweka pale karibu na kilinge. Sasa babu akawa amefanya manjubwanga yake, akafanya, namuona live kabisa hivi. Anaendelea, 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 anaendelea. Baadaye yale maji yakabadilika yakawa moto. Ile ndoo ikaonyesha ina moto ndani ya maji. Yaani ndani yake ndoo kuna moto.
Na sio maji tena.
Yaani moto kabisa ule unajua ule moto wa kuwaka. Kama kimulimuli hivi, unajua. Sasa nikamwambia babu, sasa inakuwaje hapa? Akasema unataka uoge. Akasema sasa babu nitaoga moto nitaungua. Akasema wewe uweze kaungua. Na ukioga hii, ukifaulu kuoga hii, yani kila kitu umemaliza. Kimebaki hatua ya mwisho kabisa. Akasema kweli babu, sasa nitafanyaje? Si nichukue kikombe nijimwagie? Akasema wewe hutaki kutumia kikombe wala nini. Tumia mikono yako hiyo. Basi akawa amenipa dawa moja nikaweka hapa, akanipa na dawa nyingine nikaweka hapa, nikaweka na nyingine nikaweka katikati ya ulimi. Wewe kushoto, nyingine kulia, katikati ya ulimi. Nikaziweka. Sasa nimeziweka, akasema usifyonze wala usinani, usiongee chochote kile. We kaandamizia tu, ubane tu meno tu. Basi nikakandamiza, nikabana meno, nikawa naoga yale maji. Kiukweli nilioga hatua ya kwanza yale maji, nikaona kuanzia utosini hadi unyayo yanashuka chini. Lakini yanaposhuka chini hayakauki wala hayatembei sehemu kwenda sehemu nyingi. Yani ni ile ile saizi yangu mimi, yananizungukaga tu mimi yale maji. Unaona? Naoga yananizunguka tu. Kumbe yale maji sio maji, ni moto. No? Na kumbe sio moto tena, ni maji. Unaona sasa? Sasa ule moto unazidi kuwaka. Sasa kila unapozidi kumwaga yale maji mpaka maji yakaisha. Nikaambiwa nyanyua ndoo ujimwagie hivi. Pwa! Yaani kama vile nimejifunika sasa, si unaelewa? Nikajimwaga hivi. Pwa! Yaani nilipojimwaga hivi ile ndoo sikuficha leo ninyang'anya ni nani. Wala sikuiweka chini mimi. Nilijikuta tu nimeweka mikono hivi juu. Sawa, lakini moto, lakini naona mimi mwenyewe naona kabisa niko ndani ya moto, hakuna uunguzi. Mbona uniunguza na niko nao? Na sisikii joto wala nini. Baada ya hapo baba akawa amekuja akanishika usoni hivi. Hivyo nishika hivi usoni, ule moto kazimika. Hivyo zimika, akasema mwanangu tayari. Sasa twende ndani. Tulipoenda ndani akasema usilale. Wewe kaa macho kabisa, tena ulale umesimama. Nikalala nimesimama, yani sio kulala kufumba macho, yani usiku mzima mimi nimesimama kana na macho tu hivi.
Yaani chumbani umesimama tu hivi hivi.
Simama tu. Afu niko uchi. Na yani nikifumba macho nimeharibu dawa. Unaona? Na mimi nikaomba sasa ile mizimu, sasa nyewe mnanilinda yeye. Sasa naomba msinipe usingizi. Mnisaidie nisisinzie kwa ajili ya kushinda ile. Akasema hilo tutakusaidia. Na kweli nilikuwa nikiongea kinakuwa. Basi bwana.
Lakini kulikuwa ukiongea hakuna kitu unasikia kinatoa sauti kinakujibu.
Yani alikuwa akinijibu. Yani nasikia mimi mwenyewe moyoni mwangu nasikia usijali utashinda. Yani nasikia kama mimi siku ile kujisikia mimi nitashinda bwana. Unaona? Kumbe ndio sauti ndio inaongea hivyo. Basi nikawa nimekaa hiyo usiku nimesimama tu mpaka saa 12 alfajiri nikaletewa maji ya kuoga ya baridi. Yaani yale ya baridi. Sasa kule Kigoma kuna ile nani hali ya hewa asubuhi ile. Hey, yale maji yani unakuta ni barafu. Lakini niliyaoga uwezo kaamini na sikusikiaga baridi. Unaona? Yani ile naanza kuoga nilisikia ni ya baridi. Lakini kazi nilivyozidi kuendelea sikusikia ile baridi tena. Unaona? Basi yale maji nikamaliza, nikatulia, nikaletewa yale mashuka yangu nikavaa tena. Unaona? Nilipomaliza kuvaa, sasa tumekaa ndani, nikaletewa chakula. Chakula nilikuwa nakula ni nyama choma kama nilivyokueleza. Nyama choma na ugali. Nikaletewa nikala, nilikuwa naweza kula hata kilo 5, kilo 10 na maliza.
Wakati mmoja.
Na kwa muda huu.
Sasa ulikuwa unapata gharama kubwa sana huko mbele ya fedha.
Sasa huko mbele ndio nilipata gharama kubwa, lakini nilikuwa napata hela nyingi zaidi. Unaona, nilikuwa naweza kuingiza hela nyingi kuliko hata ninavyokula. Kwa hiyo ndio tunaelekea huko. Ni historia ndefu na ni ya kutisha, sio historia ya kawaida. Basi nikawa nimemaliza kula ile nyama, nimemaliza vizuri, nikaingia ndani sasa nikalala. Nikamwambia sasa wewe unaweza kulala. Lakini katika kulala nikajikuta niko nimezunguka, yani nimelala lakini kwenye kitanda ninaota sasa. Naota nimezunguka, yani watu wengi wote wananisujudia mimi. Yani wananisujudia mimi, wanainama na kuabudu, wanainama na kuabudu, wanashuka, wanapiga magoti, wanainama na kuinua. Yani wananiabudu mimi, yani kama vile wananiabudu mimi. No.
Yaani kama Mungu fulani hivi wao.
Wawe Mungu wao. Sasa nikaambia, watu wananiabudu mimi, wewe ndio Mungu wetu tumekuteua kuanzia leo. Naona niyo ni mchana nimelala asubuhi ile kuanzia ile saa 12 nilipomaliza kuoga nikalala kwa sababu mimi sishinda bila kulala, nikalala mchana. Naona? Na nikaja sasa nilipomaliza nilipolala nilikuja kuamka saa 12. Nikaambiwa sasa kuanzia leo wewe unakuwa unalala mchana, hakuna kulala usiku.
Ulikuwa unalala?
Mchana Hakuna kulala usiku.
Nani anakwambia hivyo?
Babu,
Maisha yako yote
itakuwa hivyo. Ukilala usiku utakufa. Unatakiwa ulale mchana. Na maana wewe unakuwa unafanya kazi zako usiku, lakini saa 12 hakikisha umefikia wapi? Kitandani umeshalala. Ehe.
usiku kwako kumekucha.
Usiku kwangu yani kama vile naona mchana hivi tunavyoonana hivi. Na mchana ninavyoona mimi naona ni pako wazi. Na maana watu wote naona wako nje. Mbona watu wamelala nje? Kwa hiyo mimi kwa mfano naweza nikaja hapo kwenu labda kuna jumba zuri limelala ndani, lakini naona wote mko nje, mmelala nje. Sasa naweza nikaona simu hii hapa, hela hizi hapa nachukua. Sasa hiyo kabla tujafika huko, ngoja tumalizie kwanza hapa vizuri upate kisa na mkasa vizuri. Sasa katika kupewa sasa zile dawa, kuanzia leo utalala, utakuwa unalala hivyo. Basi nikasema haina shida babu, mimi nitakuwa nalala kama unavyoniambia, na naomba mizimu ya babu na baba inisaidie. Akasema nitakusaidia, iko pamoja na wewe. Basi okay. Tukaenda nikalala sasa mchana. Ile maana ile saa 12 ndio nikaambiwa maneno. Sasa ile saa 12 nikaambiwaje? Nenda ukajisaidie.
Chooni.
Sio chooni, yani kwenye ndoo, sitakiwi kutoka nje.
Wiki mbili hazijaisha bado.
Laini za wiki mbili kwenda kuisha, na maana naenda ziwani. Nikaenda ziwani maana ndo zimeisha na ndo nimetoka, nikisha kutoka kule ziwani ndo nimekamilisha kazi. Basi sasa ndio nikawa nimeamka nikaambia kajisaidie. Nikaenda nikajisaidia, basi wakaenda wakamwaga, sijui wanamwagaga wapi. Lakini aliniambia wamwage, wanatunza kwa ajili ya kuifanya dawa ya kunilinda mimi hata kama niko sehemu gani. Wanakuwa wanatumia kile kinyesi changu kile. Kunilinda zaidi. Basi bwana. Mimi kweli babu akawa amenifanyia hivyo saa 12 hiyo nimeamka, kaambia sasa kazi imeanza. Kuanzia sasa usilale tena. Kwa hiyo inatakiwa tujipange, leo tunaenda ziwani, naenda kukusimika mara ya mwisho, na huko ndio utaenda mazima, utatoka huko na kuja kutokea kwenu.
Ni kama njia kule.
Yani kama njia ya kutokea kwenda nyumbani. Lakini kumbuka sasa kutoka Kasulu kwenda mpaka Kibirizi ni kuna umbali, unaona? Lakini kumbuka sasa nimetoka kule sikutumia umbali wala siku.
Usafiri vipi?
Yani kama vile nilipaa yani, nilipaishwa yani.
Ulikuwa na yeye?
Yani nilipoenda pale ziwani. Sasa nilipotoka ile siku tukaenda ziwani. Tumefika ziwani ameleta na yale mayai, akanipa na dawa.
Ziwani ulienda naye?
Si nimwambia nisindikize maana mimi naweza nisijiamini. Ndio akawa ameniambia sasa, akanipa na mbinu za kwenda ziwani. Unaona, tumeenda ziwani, nimefika pale ndo akaanza kunipa sasa yale mayai matatu, akanipa na dawa ya unga nipulize. Nikapuliza katikati, pembe, kushoto, kulia, nikamaliza, nikachukua yale mawe, mayai.
Subiri hapo, tuende taratibu. Taratibu kabisa. Ulivyofika pale ziwani, pap. Mlivyofika. Alikuanza kukuambia nini mzee baada ya kumaliza kukuambia hicho kitu, bwana utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki?
Alianza kuniambia hivi, utakapoenda huko utakutana na mtu atakupeleka sehemu, na ukifika sehemu utakutana na mtu mwingine, yule mtu mwingine atakuchukua atakupeleka sehemu, na ukifika tena yule mtu tena, yani ni kama watu 20.
Kila mmoja anakupokea.
Yani ananipokea, yani kama vile napokea, yani nadandishwa, yani dandisha dandisha kama vile mzigo kuubeba. Si unajua ile ukifika hapo ukishapumzisha mwingine anauchukua na ubeba. Hivyo hivyo. Basi sasa mimi nikawa nimemsikiliza, akaniambia sasa, kwa hiyo ukifika pale hutakiwi kupinga. Wewe kubali tu wafuate hivyo hivyo mpaka ufike ile sehemu unayohusika kwa ajili ya kuonana na babu zako. Nikasema sio mbali sana. Akasema sio mbali sana. Akasema haina shida.
Ziwani hapo.
Ziwani hapo Tanganyika. Tanganyika, hiyo ziwa Tanganyika. Hiyo ziwa Tanganyika ina mambo ndugu. Acha kabisa, sikudanganye mtu. Na ni kweli, na ni true, na ni vitu vinavyoonekana ambavyo vipo kabisa na mpaka leo vipo, sema watu wengi hawajui. Ijapokuwa vinaenda vinafifia. Basi bwana, nikaenda pale ziwani, nikapewa mayai matatu na babu akawa ameniambia kama nilivyokueleza hapo. Nikaanza sasa kufanya kama nilivyonieleza. Yale mayai, yani ile dawa nikapuliza katikati, kushoto, kulia, nikachukua yale mayai matatu tena nikatupa katikati, kushoto, kulia. Sasa akaniambia sasa utakapokanyaga usiangalie nyuma wala usishtuke na chochote, we nenda tu mpaka ukuru utakapofika. Sawa? Haya. Basi kila ninapokanyaga sasa kwenye maji, maji yanakaa pembeni, yanajigawa yenyewe. Kila hatua unayoipiga maji yanaigawa. Kila hatua unayoipiga maji yanaigawa. Mimi naona kama vile nakanyaga maji lakini najikuta nimekanyaga ardhi. Unaona? Lakini maji naona kabisa hili hapa ni mpaka la maji, maji haya hapa, maji haya hapa. Na yanapita katikati yao, na maana yamenipa njia.
Njia ambayo unaiona ni kama hizi tukipita vichochoroni unakuta ni majani manini manini nini, au inakuwaje?
Yani ni njia nyeupe, hakuna majani wala nini. Ni njia safi lakini yenye giza.
Nene.
Unaenda gizani.
Yaani lenye giza nene ambalo ile giza yani halionekani mbele wala nyuma ionekane wala hata pembeni uone, lakini unakuwa unasikia ile minani ya maji. Unajua sina uoga wote, maana nimeshapewa ujasiri.
Hapo huna uoga.
Ujasiri ninao tena wa kutosha. Mpaka mimi mwenyewe najiamini, nasema hata huko ni tunavuana tu. Kwani nini? Yaani ilikuwa ndio hivyo kabisa. Maana simeshajua, nimeshapewa madawa ya kujilinda, kusiwezi nikauawa na kitu chochote. Nikasema huko huko akinivuruga na wapiga vichwa mimi. Na mimi nilikuwa muhuni kweli, nikaja asili. Basi nikaenda hapo, nimeshafikisha kama miaka 18 hivi, 16 hivi. Nikaingia humo. Nikaenda kweli, bahati nzuri nimefika kule. Sasa nimefika mbele, mara nikaona giza. Wa! Mwanga tu wa kawaida kama wa duniani huu. Wa! Nikajikuta niko kwenye mtaa mwingine. Lakini napiga mahesabu mimi nakumbuka nimetokea wapi? Nimetokea juu ziwani kule na nashuka hivi. Sasa kweli hapo nimeingia mtaa mwingine au ni sehemu nyingine? Sasa nikaanza kujiuliza mimi maswali. Wakati najiuliza maswali yale, nikishangaa shangaa huku na huku, nikiona watu kila mtu yuko busy, magari yako busy. Na kweli kule chini ya ardhi magari yapo, majumba yapo, watu wapo. Lakini watu wapo, lakini kila mtu yuko busy. Unaona, hakuna mtu anayemsemesha mwenzie wala kwenda kusalimiana. Kila mtu yuko busy na maisha yake, pita hivi, pita hivi, ndio hivi. Sasa wakati mimi nashangaa shangaa, mara akaja mtu mrefu ananizidi mimi kima, yani tuseme kama futi 20 hivi. Namwangalia kwa hivi yani. Naona. Sasa katika kumwangalia simuoni usoni bwana. Yaani nilikuwa simuoni usoni kabisa yule jamaa. Na wala hata sikujuaga ni nani kiukweli yani. Baadaye jamaa kanishika mkono, akaniita jina fulani. Akasema ndio. Twende hivi. Akanishika mkono wangu, ulikuwa mkono wa kushoto nakumbuka, alinishika hapo. Mkono wa kushoto. Nikamfuata nyuma. Sasa mimi niko namfuata, si unajua mtu akishika mkono kuna ile kusogeleana kabisa, mkawa
Mkagusana.
mnagusana hivi. Na kweli nasikia ni mtu kabisa namgusa. Lakini kila nikichungulia nimwangalie usoni, sipaoni usoni.
Usoni panakuwaje?
Yaani usoni na maana shingo ilikuwa inageuka.
Yeah.
Yaani kila nikichungulia kumwangalia shingo inageuka, yani kichwa kinageuka kinaangalia nyuma, huku mimi nakuangalia pana kichwa kina nyuma panakuja mbele. Lakini huyo mtu tunatembea. Unaona? Nikiacha kumwangalia sura tena inarudi mbele. Unaona? Mpaka nikawa nasema, ise leo nimejifanya mimi mbabe, leo nimekutana na wababe. Lakini tumefika, tumekata kichochoro cha kwanza, kichochoro cha pili, mtaa ukafika sehemu kuna kageti, kamlango kadogo. Tukafika pale, tumefika pale, akagonga. Alipogonga, kamlango kafunguliwa, akanisukuma ndani, alafu kakafunga. Yeye akabaki nje, mimi nikaingia ndani. Sasa nimeingia ndani, wakati nashangaa kamlango mwingine huyu hapa amekuja kunichukua. Akasema fulani twende hivi.
Kuta jina.
Ananiita jina kabisa. Fulani twende hivi. Akasema unanipeleka wapi? Sisi tumeambiwa tukuchukue tukupeleke mahali unapokwenda. Haya, tukaenda. Unaona? Sasa tumeenda, tukaenda na yeye, tukapita tena kichochoro chochoro kichochoro, tumefika sehemu nyingine, tukafika tena kageti kama kengine kama kale kale.
Kwa vile vile.
Lakini tunapishana rangi, kengine keusi, kengine kekundu, kanjano, ka blue, keupe, yani tule tugeti tule tule, lakini size ni ile ile. Sasa kageti ka kwanza kalikuwa keusi, ka pili kakawa kekundu, lakini size ile ile. Nikakafunguliwa na kalikuwa funguliwa, kalifunguliwa mlango wa kushoto. Unaona? Ka kwanza, ka pili kakafunguliwa mlango wa kulia. Unaona hiyo? Nikapitia kule, nikatoka. Sasa wakati nakashangaa kale ka mlango, akaja mwingine.
Kile tena.
Mwingine, lakini yeye amevaa sasa manguo marefu meusi. Lakini yeye haonekani usoni kabisa, wala huko mbele haonekani. Yaani ananishika tu mkono na lishuka lake, amevaa lishuka. Si unajua mtu akiwa mkono wa ndani ya shuka, lakini ule mkono anakushika na lishuka lake.
Haui mkono wenyewe. Mkono lakini kuna nguo imekushika.
Kuna nguo imekushika, yani kwa mfano ushike hivi. Nikakubali tu nakomaa kwa sababu mimi shida yangu si nifanikiwe kile ninachokihitaji. Basi tukaenda nifuate. Akaniita naye jina. Akanikamfuata. Na sauti zilikuwa zinatofautiana. Sauti ya kwanza ilikuwa ya kiume. Sauti ya kiume kama kijana. Sauti ya pili kama ya mbabu. Sauti ya tatu ikawa ya yani tuseme kama mama mbibi. Ya tatu hiyo ambayo yule bibi alikuwa amejifunika lishuka mpaka chini. Akanipeleka, nifuate mimi, twende huku. Yani kama naongea hivyo. Nikamfuata nyuma, tukaenda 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 tukaenda, tumefika, akaniachia. Alivyoniachia yeye akawa amerudi nyuma. Sasa ile sehemu ikawa kama vile ndo kama vile mwisho, hakuna yani ni mwisho ni hapa, hakuna kwenda hivi wala kwenda hivi wala kurudi nyuma. Na nikabaki kama vile niko katikati. Ile nimebaki katikati, nikajikuta tena yani kama vile nimesukumwa sehemu. Ile sehemu naenda kama vile nimesukumwa nikadondoka. Nimedondoka lakini kama vile nimedondoka sehemu kama Nikashtuka nikasema vipi tena? Nikajikuta tena niko ndani ya nyumba nyingine. Lakini ile nyumba ni nyeupe kwa. Hakuna kitu chochote. Hakuna yani cha kusema hata kigoda wala cha stuli. Yani nyeupe pat. Ikafunguka milango hiyo minne. Kushoto, kulia, kaskazini na kusini. Zikafunguka milango minne. Sasa wakatokea manjemba hao manne.
Watu wanne
Wanne. Yale manjemba manne yalivyokuja, unaona kuanzia nusu mtu kiunoni kwenda juu ni mashuka.
kiunoni.
Unaona yale mashuka yanaishia hapa hapa kwenda juu, lakini kushuka chini hakuna kinachoonekana.
Ni kama ni vitu viko hewani tu.
Kwa mfano kama vile tulivyokaa hapa hivi tunaelea tunatembea, lakini huku chini miguu haionekani, lakini kuanzia tumbo kuja juu vinaonekana, lakini ukimwangalia mtu usoni umu kwenye macho ni moto. Naona moto. Alafu humu ni kama fuvu fulani ya limekaa kama huyu yani, lakini humu moto, humu moto, humu moto na humu moto kwenye pua. Na masikio yamefungwa hivi, yamefunikwa hivi. Naona. Sasa sauti inatoka mle ndani. Linacheka sema ha, yani wote kwa kucheka kwa pamoja ha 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 ha. Yani ile sauti nzito, yani nzito, yani nzito kwanza. Hey, sijawahi kusikia hiyo sauti mpaka leo. Ha ha ha, wanashangilia. Nikasema leo nimepatikana. Kaambia piga magoti hapo ulipo. Nikapiga magoti. Weka mikono juu kama ishara ya kujisalimisha. Nikajisalimisha. Fumba macho, nikafumba macho. Sasa kufumba macho, ukaambia usifumbue macho, weka tu mikono hivyo na usifumbue macho. Ikaletwa kikombe, sijui nilikuwa ni kikombe, sijui ni nini, nikaletwa kwenye mdomo, nikanyweshwa, sijui nilikunywa nini pale. Unaona? Nilivyokunywa nikasikia mwili wote yani kama vile hizi nani hizi mioleo zimesimama kama sindano hivi.
Ni kama mwili umesisimka.
Yani simama, hata nikifanya hivi nasikia kama vile nagusa sindano, yani mwili naumia sana yani. Nikasema mbona mnaniumiza hivi? Ndio tunakutibu hivyo wewe, tulia. Kwa Kiruga lakini, maana uko unaongea kwa Kiruga. Nikasema mimi Mungu wangu kilichonileta huko leo nitakubali. Sasa nilipomaliza pale nikaenda kukalishwa sehemu. Sehemu ile niweka kukaa, kumbe nimekalia mafuvu ya watu. Yaani kama mfano hichi ni kiti, lakini kumbe ni mtu aliyekufa amemkalisha hivi, alishakufa. Sasa unamkalia sasa wewe yani. Nilivyomkalia ile fuvu kulikalia, ile fuvu likawa kama vile limenikumbatia mimi, likanikamata hivi, kachi, likaniblock mimi sasa. Kwa kama vile limenivaa. Lilivyonivaa tu likasagika, likasagika kabisa likawa unga. Naona lilivyonivaa lilivyosagika likawa unga. Wale majamaa yako pale yanaelea tu, yanaongea, lakini limoja ndio likulao linalisimika sasa. Yale mafuvu yalivyosagika, likaja lingine limoja likashuka na shuka lake likaikusanya ule unga, likafunga kwenye kitambaa. Likafunga matundu mangapi? Matatu. Moja jekundu, lingine jeusi, lingine jeupe. Yale mafundo. Na lakini yote yako kwenye kitambaa hiki kimoja. Kwa hiyo kila anapofunga kile kifundo kimoja kinakuwa rangi nyekundu. Lakini kitambaa ni kile kile. Akiongeza tena ule unga tena ule mabunga wa fuvu tena, akifunga fundo linakuwa jeupe. Unaona? Akaleta tena ile nyingine akafunga tena fundo. Lakini kitambaa ni kile kile kimoja. Akafunga fundo likawa jeusi.
Ina maana ni kama kitambaa kimoja kina mafundo matatu.
Unanielewa? Yale mafundo matatu nikaletewa, nikawekewa hapa shingoni. Unanielewa? Akaniambia mafundo utakuja kuyatoa ukifika nyumbani nyumbani kwenu. Nikasema haya. Alipomaliza hapo, si ndio? Nikaambiwa niletee juisi. Juisi ya banana.
Nani anasema hivyo?
Yule mzee anawaambia niletee juisi ya banana ambayo ni ubongo umesagwa, umelainishwa.
Mlango wa nini?
Ubongo wa mtu ambaye ameshakufa. Sasa wakaniletea ile juisi. Ile juisi ya banana ni kama nyeupe. Nikamwambia nini? Nikamwambia juisi hiyo kunywa. Nilipomaliza kunywa ile juisi, si ndio? Nisikia kama kichwa kimejaa, yani kikivimba, yani kama vile kinavimba, kinataka kupasuka. Naona? Kama mbona kichwa kinauma, ndio vinakaa sawa, usijali. Niliteseka kweli kuja kupata hiyo nguvu. Basi nikawa nimejia ndani kama dakika kama moja hivi, nikaa nimekaa tena sawa. Sasa yale majamaa yakaniambiaje? Sasa kwanza sasa tunakusindikiza urudi kwenu. Sasa kipindi anafunga ile milango yanarudi, si ndio? Ulikuja yani sijui ni radi, sijui nini.
Ikapiga ni pwa! Kama radi fulani hivi. Imepiga ile radi, si ndio? Nilipigwa mluzi wa tofauti. Nyui! Ikaongeza nyui, nyui, yani inakuwa inaongeza nyui, nyui, yani nyui, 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 yani kama vile feni inazunguka hivi. Nikaanguka. Nikawa nimeanguka pale chini. Nimeanguka pale chini. Mimi si nimeanguka, nimejua kabisa nimeanguka na nimezimia hivyo. Nikasema hapa wamenichukua kweli, nimejichanganya mwenyewe, nimekufa kabisa. Nguvu zikaniishia kabisa yani.
Ukaona kama umekufa.
Hey, nikasema hapa kweli nimeiva, hapa nimekufa sasa. Na majamaa ndio wameniacha hapa, wamenikimbia, sina wa kunisaidia hapa, nitatokaje? Sasa ile najiongelesha hivyo mimi ndani, lakini huku mwili haupo, lakini roho ndio inaongea. Nakuja kusema sasa, hebu ngoja tu niamshe tu mimi nijiamshe bana, niamshe mwili wangu niende nao, mimi siwezi nikakubali. Ile nakwenda kuna nini kuamsha ile mwili, najikuta niko ziwani Tanganyika. Ninaoga, niko na marafiki zangu yani ambao tunacheza nao Kigoma kule Ujiji, tunaoga tuko wote. Wananiambia hivi, chukua nguo zako uvae twende nyumbani. Sasa mimi nikajishangaa kile kitendo pale. Nimetoka kijijini na babu tunaenda ziwani. Baba aliniambia nitoka hapa nitaona naenda nyumbani. Mbona nimejikuta niko hapa? Nikaambia yani wewe tunakwambia uoge hata hutaki kutusikiliza. Oga basi twende.
Marafiki zako hao.
Sasa nikashindwa kuelewa, ina maana mimi mwili ulikuwa umebaki hapa, nikaenda kule, yani nikashindwa kuelewa pale in short yani. Nilishindwa kuelewa. Lakini nikajikakamua, nikajikaza, sikumwambia mtu yote kilichonitokea. Unaona, nikakausha tu kama kakamaa tu. Nikavaa zile nguo zangu, nikavaa, nikaoga fresh, tukaondoka, tukaongozana na wale wengine. Wale wenzangu nimeona tunaongozana hivi, wao wakatangulia mbele, mimi nikala chocho, nikawacha, nikatokea nyumbani.